Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Baba, mimi nakushukuru sana kwa kweli, umati uliojaa hapa, hebu tumpigie makofi Yesu wa mbinguni. Labda kabla sijaeleza mambo mengi, nieleze mambo yafuatayo kwa falsafa kawaida. Apostle, kichaa huwa anachekesha kama atokei kwenye nyumba yako. Kichaa analeta kicheko sana kama sio mama yako aliyekuzaa. Mara nyingi maiti huwa inatoa harufu, lakini kwa mtu asiye ndugu yake harufu ile huwa ni chukizo. Lakini kama maiti inatoka ndani ya nyumba yako, harufu ile ni kilio na inaleta huzuni sana. Kumekuwa hapa Dar es Salaam wakati fulani kuna akina dada waliokosa mwelekeo wa maisha, akina kaka. Unawakuta baadhi ya maeneo wamejipanga, wanajiuza. Akina dada wale ni kichekesho kama yule dada hajatoka kwenye tumbo lako. Unawakuta kina kaka wamekuwa mashoga. Wale akina kaka wanachekesha sana kama hawajatokea kwenye nyumba yako. Leo kwa dhati ya moyo wangu naomba nimshukuru tena Apostle baba yetu Mwamposa kwa kazi kubwa ya kiroho anayoifanya Tanzania na hata nje ya taifa letu. Ndugu zangu wana Arise, imani ziko kama tatu. Lipo kundi la kwanza linalomwamini Mungu, lipo kundi la pili linaloamini katika miungu, na lipo kundi la tatu ambalo hawana imani yoyote. Mara nyingi nyinyi mliokuja hapa, huko mitaani baadhi ya watu wanakucheka sana kwamba umekuja hapa kwenye madhabahu ya Arise kuja kuliwa pesa yako, kuja kurubuniwa imani yako. Lakini inawezekana leo Mtume Mwamposa akawa anachekesha kwa sababu haujapata majanga kwenye familia yako. Inawezekana leo neno la Mungu lisikuingie kwa sababu hujui shida za mashetani ndani ya nyumba yako. Mimi ni mkuu wa mkoa, napokea mambo mengi ambayo nikiangalia naona haya ni ya kiroho. Nimekuwa nikipigia simu viongozi wa dini, lakini zaidi nampigia Apostle Mwamposa aweze kuwapa appointment na kuwasikiliza watu wanaokuja kwetu. Lakini wanaleta ushuhuda kwamba wamemkuta Yesu wa mbinguni anayeponya na aliyewainua katika maisha yao. Msikate tamaa kwa maneno ya walimwengu. Hakuna aliyekuchagulia kujiunga na imani ulionayo leo. Namna ya kulishika pindo la Yesu na namna ya kumfikia Yesu kuna njia nyingi sana. Lakini kila mmoja ana maswaibu yake kwenye moyo wake, na jibu la kweli ni Mungu wa mbinguni. Mimi naomba tumtie moyo sana Apostle Mwamposa. Leo hapa Dar es Salaam tunapohubiri masuala ya wakina dada waache biashara hizo waweze kujiunga na biashara ambazo hata Mungu mwenyewe atafurahia. Baadhi ya watu wanasimama na kusema tunachokieleza hakifanani kabisa, yani wanaunga mkono waendelee na kazi wanazozifanya. Naweza nikasema wanaunga mkono kwa sababu yule anayefanya hivyo sio mama yake, sio mwanae, wala sio dada yake. Lakini kama angelikuwa ni ndugu zake, angesimama mbele ya madhabahu kama hii akaonya na akaomba utukufu kwa Mungu ili uponyaji uweze kuwapata hao wanaofanya hivyo. Bwana pewe sifa sana.
Mimi ni mmoja wa watu ambao nina ushuhuda mkubwa na madhabahu hii. Kwa wale mnaonifahamu vizuri, nina ushuhuda mkubwa na madhabahu hii. Naomba tusimame imara. Watu wanasema mtaendaje huko, mnaambiwa pokea gari. Naomba niwaambieni ukweli. Hakuna Mungu anayeweza kukuonyesha hayo kama hujajifungamanisha katika imani yake. Mkataba ukiusaini wa wewe kuwa mwanafamilia wa Mungu na mwanafamilia wa Yesu Kristo, naye atakuonyeshea matendo yake yaliyo makuu na yaliyo mema. Karama aliyopewa Apostle Mwamposa ya kujaza watu wote hawa, kama ni uchawi tusingelogo watu wote hapa, na kama ni uchawi hata mimi mkuu wa mkoa usingenifikia.
Oh yes.
Lakini kama ni uchawi wa damu ya Yesu Kristo, basi hiyo na wote tusimame tupige makofi kwamba yeye ndiye mwokozi wa maisha yetu. Apostle, naomba nihitimishe kwa maneno yafuatayo. Mmeona taifa la Kenya siku chache zilizopita, vijana wanaandamana, wanavunja bunge, wanapiga watu, lakini wapo baadhi ya Watanzania ambao wanaweza kwa namna moja ama nyingine kuunga mkono na wakanyamaza bila kuliombea taifa la Kenya. Leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati anaapisha viongozi wa serikali, amesema tunaomba sana Watanzania tuendelee kuliombea taifa letu lisimame katika imani, lakini taifa letu libaki katika amani iliyopo mpaka sasa. Mabomu yanachekesha kama hayajapigwa kwenye nchi yako. Vita inachekesha kama haijapiganwa kwenye ardhi yako. Tufunge roho hizo kwa kuomba Mungu sana. Na ndio maana leo nasema asante sana Apostle Mwamposa, na kwa Mungu wa mbinguni aliyekupa karama hii, nasi tuweze kupona katika neno lake. Kwa hiyo kwa pamoja, mimi nafahamu kama viongozi wa serikali tunaweza tukawa kwenye vita ya kusemana, ya kutukanana, ya kutupiana matusi, ya kuoneana wivu. Nina imani hilo pia linaweza likawepo hata upande mwingine wa viongozi wa dini na hata tena maeneo mengineyo. Kwa hiyo ninyi waumini mnaposimama, jiombeni ninyi, lakini pia ombeeni zaidi viongozi wa dini waweze kusimama katika lile kusudio la Mungu mwenyewe. Baada ya kusema haya, Mungu wa mbinguni aendelee kutubariki sote. Na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimemueleza na kuja hapa, na ndio maana mnamuona hata RPC wa Kinondoni yuko pale. Tuna baraka zote pamoja na sisi kusukumwa kuja, lakini tunauona mchango mkubwa wa Rise and Shine nchi yote ya Tanzania. Kutulia kwa Tanzania kuna siri yake kubwa, na moja asili ni madhabahu ya Arise, ni madhabahu ya Shine. Arise! Arise! Arise!
And shine.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Amen.